Nataka nisome kitabu cha Matendo ya Mitume, nisome Matendo ya Mitume sura ile ya 17 mstari ule wa 26. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Anasema naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika moja. Nani aliyefanya? Mungu ndiye aliyefanya. Jibu jepesi sana hilo. Mungu ndiye aliyefanya. Alifanya, anasema kila taifa. Na tunapozungumzia taifa katika msingi wa Biblia, hatuzungumzi habari ya Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza. No, tunapozungumzia taifa katika kila ambacho Biblia inafundisha, tunazungumzia kitu kinaitwa ethnos. Ethnos. Neno ethnos ni neno la Kigiriki, then tunapata neno ethnicity kwenye Kiingereza. Na ethnicity ndiyo kama tribe, watu wenye culture moja, wenye customs za aina moja, watu wenye values za aina moja. Ethnicity, ethnos, kabila. Tangu siku ile, katika kile kipindi ambacho wanadamu walichagua, ukisoma habari ya Biblia sawasawa, unakuja kugundua kwamba kuna kipindi wanadamu waliamua kujenga mnara alafu wakamtembelee Mungu mbinguni. Mungu akasema watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na hiki ndicho ambacho wameanza kufanya, wala hakuna atakayewazuia kutimiza lengo ambalo wamekusudia kulifanya. Kwa hiyo maana yake kwa Mungu akasema kwa sababu wana lugha moja, taifa moja na malengo mamoja, then watafika. Wangefikaje? Hakuna anayejua, lakini Mungu anashuhudia kwamba wangefika. Kwa hiyo kuanzia kipindi kile Mungu akaamua kuichafua ile lugha yao moja, pakatokea matabaka ya lugha. Ndio tunasema zikatokea nations, zikatokea taifa. Neno taifa pale maana yake ni ethnos, maana yake makabila. Yakatokea makabila. Haya mataifa yamekuja baadaye. Mataifa kama vile Tanzania, Kenya, Uganda na kadhalika yamekuja baadaye. Lakini taifa ambalo Mungu anazungumzia katika Biblia ni kabila. Na ambao anasema kwamba ndio yeye aliwafanya na baadaye akawawekea mipaka. Anasema na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo walipokuwa wakitawanyika kutoka pale Babel, wakaenda kule wanakwenda, palikuwa na nguvu ya Mungu ambayo ilikuwa inawasukuma kwenda wanakoenda, sawa sawa na kule ambako Mungu alikuwa amekusudia wafike. Ndio sababu Wamasai wakafika Umasaini, ndio sababu Wandengereko wakafika huko, ndio maana Wazaramo wakafika huko, ndio maana unakuta Wanyakyusa wakafika kule, wakuta Wasukuma wakafika kule na kadhalika na kadhalika. Ni kwa sababu Mungu alikuwa katika ajenda hiyo, aliweka mipaka yao. Mungu aliweka mipaka. Nasikia mipaka ile iliwekwa na Mungu mwenyewe. Hakuna serikali iliyoweka mipaka ya Wasukuma, mipaka ya Wachaga, mipaka ya Wajita kule, mipaka pengine ya Wahehe, mipaka ya Wangoni, mipaka ya nimesema Wanyakyusa, mipaka ya na kadhalika na kadhalika. Wote wale ni kwa Mungu alikuwa ameweka mwenyewe, wakafikia kule. Sasa hawa ni watu ambao wana culture zao, values zao, tabia zao ambazo Mungu ameruhusu ziwepo. Na kwa inapofika wakati, kwa mfano sasa hivi tunazungumzia, imekuwa kero nyingi katika mitandao, nasoma katika mitandao watu wanazungumza habari ya Bishop Gwajima, oh, anaita ukabila na kila kitu. Sikiliza, mwanzilishi wa ukabila anaitwa Mungu. Unisikilize vizuri. Tujenge, tuzungumze kwa hoja. Mwanzilishi wa ukabila anaitwa Mungu. Mungu ndiye mwanzilishi wa ukabila. Kwa hiyo kama ukabila ni mbaya, basi then Mungu ana matatizo makubwa sana. Lakini tunafahamu kabisa kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Sasa tunafahamu kitu kimoja ambacho nataka nikisisitize hapa ni kwamba, kwa mfano, ukitaka kujenga uchumi wa nchi ni lazima ujenge uchumi wa familia moja moja. Unapojenga uchumi wa familia moja moja au unapokazia familia moja moja kuwa na uchumi imara, haina maana kwamba unaleta matengano ya kiuchumi katika nchi ile. No. Kwa sababu uchumi wa familia moja moja ndio unaopelekea uchumi wa taifa.
Nasema tena hivi, uchumi wa familia moja moja ndio unaopelekea uchumi mzima wa taifa. Kama familia moja moja katika nchi haina uchumi mzuri, lile taifa halina uchumi mzuri. Ndio maana yake. Na kwa tuna makabila tofauti katika nchi yetu, kuna makabila zaidi ya 100, 120 almost. Okay. Na sasa tunazungumzia sana katika kabila la Wasukuma. Wameamua kuja pamoja kwa sababu ya kujiimarisha wao wenyewe katika mambo yao ya lugha yao ambayo ni msingi. Huwezi kuwa na communication nzuri kama lugha haijakaa vizuri. Wanataka kusaidiana. Mimi nakumbuka zamani wakati tunakuwa sisi tulikuwa na kitu tunaita marika. Marika. Marika yalikuwa ni vikundi vya vijana ambavyo tulikuwa tunakuja pamoja. Kwa mfano kama tunasema leo tunakwenda kwa kijana wa mzee Masala Kulangwa. Kwa vijana wote kwenye kijiji, unasikia, tunachukua majembe yetu tunakwenda kumlimia yeye. Yeye anapika chakula tu na hivi na hivi basi, lakini tunalima na tunalima hasa asubuhi mpaka jioni. Kesho baadaye tena wiki ijayo hivyo wanakuja kwa familia ya mtoto wa Mwanampemba. Unasikia? Wanakuja wanalima. Hivyo hivyo ndio ilikuwa ndio kawaida yetu kusaidiana katika maeneo hayo. Sasa Wasukuma wanasema wanataka hayo mambo sasa ya kusaidiana yarejee tena, kwa sababu huko nyuma yalikuwa yameanza kupotea. Wanataka kusaidiana katika mambo ya biashara, katika mambo haya na haya na haya, na mambo ya elimu, mambo mengine mbalimbali. Wanataka kusaidiana. Kuna tatizo gani pale? Kwa sababu kama kila kabila watasaidiana hivyo, nasikia hiyo itapelekea baadaye mshikamano wa taifa zima. Naomba unisikie vizuri pale. You see, uwezo ukazungumzia mshikamano wa taifa zima kama makabila haya ambayo sasa ndio mataifa yenyewe, ndio nations, people of the same values, customs and culture. Unasikia? And language. Kama hawaji pamoja. Unajua hata Mungu mwenyewe, sisi Wakristo tunaamini Mungu ni mmoja, lakini amejifunua katika nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yaani pamoja na kwamba ni mmoja, lakini wana hivyo vipande vitatu hivyo. Unasikia? Lakini kuna wakati ambapo sasa kila kipande kinasimama katika nafasi yake. Lakini mwisho wa siku picha kubwa ile inakuja ya umoja, kwa Mungu ni mmoja, nafsi tatu. Ndio sababu nashangaa wanayofanya katika umoja ule ni makubwa sana. Angalia dunia jinsi ilivyo, aina tofauti tofauti ya miti na matunda, wanyama tofauti tofauti, ndege tofauti tofauti, samaki tofauti tofauti, mpaka sura za wanadamu tofauti tofauti, fingerprint hizi, alama za vidole vya wanadamu ni tofauti tofauti. Kwa sababu gani? Huyu Mungu ambaye yuko katika nafsi tatu amekuja pamoja, amefanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo hata kama makabila watasimama katika nafasi zao za kuimarisha zile mila zao, unasikia, na tamaduni zao ambazo Mungu ameziruhusu, karuhusu Mungu mwenyewe. Mungu ameruhusu makabila yeye mwenyewe. Nisome tena mahali hapa kwa sababu naona wakati mwingine hatuelewani, inakuwa ni ngumu sana. Ngoja niwashe na taa, niko kwenye gari hapa, ni mpaka makusudi. Anasema hii mstari wa 26, naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja. Mmoja nani? Adam, ndio maana yake. Anasema wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Hebu nataka nikwambie hivi, Kimasai kimekuwepo kabla ya Kiswahili. Kichaga kimekuwepo kabla ya Kiswahili. Kinyakyusa kimekuwepo kabla ya Kiswahili. Mwingine mnashangaa, unaona kama naongea vitu vya, ndio ndakueleza ukweli. Unakuja Kihehe kimekuwepo kabla ya Kiswahili. Unakuta Kimakonde kimekuwepo kabla ya Kiswahili. Kisukuma kimekuwepo kabla ya Kiswahili. Kinyaturu kimekuwepo. Nasikia? Yani lugha zote zimekuwepo kabla ya Kiswahili. Sasa kwa nini uue kilichotangulia kuwepo eti kwa sababu unataka kujenga kile ambacho kimekuja baadaye? Na sio hivyo tu, Mungu mwenyewe karuhusu makabila mpaka mbinguni, watu wanakwenda kwa makabila yao mpaka mbinguni. Biblia inasema akaona, anasema watu wa kila kabila yuko kule. Wewe kabila hutaki, hutaki, hutaki. Kwa hiyo mimi nasema hivi ya kwamba kama kila kabila watakuja pamoja, wakapendana, wakasaidiana, wakatiana moyo kwa nia moja kabisa na kwa heshima zote za Kitanzania, wakapendana, kusaidiana, kutiana moyo, na kabila hili nalo likafanya hivyo hivyo, Na eneo likafanya hivi na hivi. Alafu hao watu wakishakuja pamoja, utakuta kuna mshikamano mkubwa sana wa kitaifa. Kwa sababu gani? Msingi umetokea kwenye makabila. Kama nilivyosema kwamba uchumi wa taifa unategemea uchumi wa nyumba au familia moja moja. Ukishaweka uchumi mzuri katika kila familia, inapelekea uchumi wa nchi nzima. Kwa mimi naomba tuondokane na hofu na mashaka na kila kitu, kwa sababu mambo haya yote Mwenyezi Mungu alikuwa ameanzisha. Swali ambalo unajua mtu anaweza kauliza, mbona sasa? Mbona ndio sasa inatokea hivi? Katika hii dunia unasikia Mwenyezi Mungu anasema hivi, Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Mungu amefanya kila kitu kizuri. God has made everything beautiful in his time. Unasikia? Katika muda wake Mungu amefanya kila kitu kuwa kizuri. Kwa hiyo kuna wakati wa kila jambo katika dunia. Wakati ule ukishafika, huwezi ukazuia, haiwezekani. Wakoloni walijitahidi kuzuia sana ya kwamba Watanganyika tusije pamoja. Unasikia kule Zanzibar kule wakajitahidi sana Waarabu, Wazanzibari wasije pamoja, lakini kwa sababu wakati ulikuwa umetimia, hakuna aliyeweza kuzuia. Nataka niwaambie ndugu zangu kwamba kusudi la Mungu likishafika, hakuna mtu anazuia. Huwezi ukazuia. Ni kama mafuriko, huwezi ukazuia, sababu ni kusudi la Mungu. Nikutie moyo pale ulipo, huna sababu ya kulalamika, huna sababu ya kugombana na mtu. Ni kwamba kama kila kabila, kama kila ethnos, unasikia, watakuja pamoja na kusaidiana, kutiana moyo, mwisho wa siku ni kwamba kila mtu, unasikia, atakuwa katika uimara wake, na hiyo itapelekea uimara wa taifa zima. Nikazungumza na mimi tunaelewana hapo, na nimeanza clip kwa makusudi, nitaendelea tena kuzungumzia kuhusu ethnos, taifa. Taifa sio Kenya wala sio Uganda wala sio nini. Katika Biblia taifa manake ni kabila, watu wenye culture na values za aina moja. Hao ndio inaitwa taifa, sawa sawa na mujibu wa Biblia. Ndio sababu huwezi kumlazimisha Muisrael akaolewa na Mchina, hawezi kukubali, kwa sababu ndio culture yake. Huwezi kumzuia. Huwezi ukasema muoane tu kwa sababu ya kujenga umoja wa kidunia. Sio swala la umoja wa kidunia. Kila kitu kinakwenda kwa aina yake, sasa na Mungu alivyokuwa amekusudia. Ndio sababu unakuta wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana. Unasikia wewe Mswahili kwenda kuoa kule Uarabuni. Unasikia? Kwani Waswahili hawakupelekwa utumwa kule Uarabuni? Mbona hatuoni kuna kizazi kilibakia kule? Kwa sababu gani? Kwa sababu Waarabu, unasikia ethnos ya Waarabu ina aina yake, ina utaratibu wake, ina value zake na culture zake na kila kitu. Na huwezi ukawalaumu, ndivyo jinsi walivyo. Kwa hiyo kila mtu aweze kuangalia hivyo na tuheshimiane katika hivyo. Tutafika mbali sana kama taifa, kama nchi kwa ujumla wake. Nimeishia hapo katika siku ya leo, na mimi umenielewa na umekaa vizuri. Naitwa Mzee Fumba Macho zangu tu kama hivyo, kuwafumbua watu katika kona mbalimbali, ili tukae vizuri, tupendane, tuishi maisha ya amani na utulivu, na nchi yetu ya Tanzania izidi kusonga mbele. Unasikia chini ya utawala uliopo. Barikiwa basi. Kama unasikia raha unaniandikia. Pepere yangu inasema fumbua macho leo @gmail.com. Agaya.